Na mtazamaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Jambo Tanzania na hii ni awamu ya pili. Kama nilivyokujuza mtazamaji, ni kwamba katika awamu hii nitakuwa na Dr. Oscar Kikoyo. Yeye ni katibu mtendaji Baraza la Ushauri la SUMATRA. Karibu sana Dr. Kikoyo. Karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Na nashukuru sana kwa kushiriki katika studio zetu na kuwepo katika kipindi asubuhi ya leo. Dr., hivi karibuni kumekuwa na ongezeko la ajali. Tumekuwa tukishuhudia kupitia vyombo mbalimbali vya habari, mitandao ya kijamii, picha mbalimbali za ajali, lakini vile vile jeshi la polisi kuweza kutoa takwimu za ajali ambazo zimeweza kutokea katika kipindi fulani. Je, kwa ufupi tu unazielezeaje hizi ajali?
Ndugu mtangazaji na wasikilizaji, ni kweli kumekuwepo wimbi la ajali kati ya Januari na Machi. Tumeshuhudia ajali nyingi sana, na mwaka jana tulikuwa na kipindi kama hicho. Mwaka huu peke yake tumepata takwimu kwamba watu 866 wamekufa kwa miezi mitatu. Zinatisha na ni hali ya hatari kijamii na kiuchumi. Nini kwa mtazamo wetu au mtazamo wangu binafsi, napoangalia swala la mzima la ajali, tuna tatizo katika, watu wengi wametoa sababu nini kifanyike, kwa nini tuna ajali, lakini SUMATRA walishafanya research mwaka 2007 kugundua kwamba utafiti kwamba ajali nyingi zinasababishwa na makosa ya kibinadamu.
Utafiti.
Tanzania ni asilimia 76.4, Uganda karibu 80, na ukiangalia hata duniani kote ni kwamba ni makosa ya kibinadamu. Sasa makosa ya kibinadamu ni yapi? Ukiangalia mfumo wa sekta ya uchukuzi katika nchi yetu imeachwa yatima, na ni chanzo kikubwa sana cha ajali. Haina mtu mmoja kusema huyu ndiye anahusika. Ukiangalia kwa mfano gari, kuna katika sekta nzima tuna wizara nyingi zinahusika. Kwa hiyo hatuna kiranja mkuu ambaye anasema hili lazima liende hivi. Tuna SUMATRA kule kama mdhibiti, tuna jeshi la polisi, tuna wizara ya viwanda na biashara, tuna wizara ya fedha, hao wote wanahusika. Lakini kingine kikubwa ambacho kwa mtazamo wangu nakiona, sheria ya usalama barabarani inachangia kwa asilimia kubwa kuongezeka kwa ajali. Ile sheria ni dhaifu sana na imepitwa na wakati. Ilitungwa mwaka 73, imekuwa ikifanyiwa marekebisho ya hapa na pale. Lakini ukiangalia mwaka 73 ilipotungwa ile sheria, ilipitishwa, na leo mazingira yamebadilika sana. Mfano mdogo tu, ukisababisha ajali leo ukaua watu, adhabu inayotolewa kwenye hiyo sheria ni fine 50,000. Ukikuta hakimu ambaye ana uchungu sana anaweza akakupiga na kifungo kwa matakwa yake. So ukiangalia hiyo fine inayotolewa na hiyo sheria ni kichekesho, na nadhani ndio maana watu hawaogopi kusababisha ajali. Mimi kwa mtazamo wangu nadhani hiyo sheria lazima tuifanyie marekebisho haraka sana kama tunataka kubadilisha au kusitisha au kuondoa hizi ajali, kuzipunguza angalau. Hatuwezi kuzimaliza, lakini tuzipunguze. Hiyo ndo mtazamo wangu na ndo mtazamo ambao nadhani tukifanyia kazi tunaweza tukapunguza ajali. Lakini kitu kingine, ndugu mtangazaji, duniani kote sekta ya kiuchumi ambayo ina mdhibiti, kazi yake kubwa, anazo kazi mbili kubwa. Kazi ya kwanza ni kudhibiti uchumi kama SUMATRA anavyofanya, anatoa leseni za watu wafanya biashara. Lakini ya pili, usalama. Sasa kosa tulilofanya kama Tanzania, sijui kama tulidhamiria au ilikuwa ni kosa lilijitokeza, tulipoanzisha mamlaka za udhibiti ambazo zinadhibiti sehemu za kiuchumi ambazo zina miundombinu au ukiritimba, tunazipa majukumu mawili. Kwa upande wa usafiri wa barabarani, kazi ya udhibiti ya usalama iliondolewa SUMATRA ikapewa jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani. Ilikuwa ni kosa kubwa sana tulilofanya kama nchi. Lakini kitu kingine, ukiangalia mfumo mzima tulionao, ubora wa magari uko chini ya TBS.
Kudhibitisha kwamba hii gari inaweza kusafiri barabarani, jeshi la polisi, kitengo cha usalama barabarani. Ukiangalia shule za madereva, nani anafundisha huyo dereva anayeingia barabarani? Ziko chini ya VETA. Wanafundisha mtaala gani? VETA ndo wanajua. Hawana uhusiano moja kwa moja na SUMATRA, hawana uhusiano moja kwa moja na jeshi la polisi. Kila mmoja yani tumeiachia tu, ndio maana nimeanza kusema tumeiacha kama mtoto yatima. Na haya yanayotokea ni matokeo ya mfumo ambao haujawekwa pamoja.
Dr. Kikoyo, hapo hapo umezungumzia kwamba kuna jeshi la polisi, kuna TBS, kuna nini. Huoni kwamba huu ni mgawanyo tu wa madaraka ili kuhakikisha kwamba kila mtu anawajibika katika nafasi yake, na kwamba hii kwa namna moja au nyingine inarahisisha katika kudhibiti na kuona kwamba kweli mambo yanakwenda vizuri kwa utaratibu? Dokta, hii vipi? Kwa sababu umezungumzia viwanda, ujenzi, barabara, Dokta, hii vipi?
Ndugu mtangazaji na wasikilizaji, kuna mambo mengine ambayo unaweza ukawa na mgawanyo, lakini kuna vitu ambavyo ni nakosa neno lake zuri, ni sensitive. Sekta ya uchukuzi ni kati ya taasisi nyeti duniani kote. Ukienda nchi nyingi na utakuta hii sekta ya uchukuzi iko chini ya ofisi ya rais, kwa sababu ni muhimili mkuu wa uchumi wa nchi duniani kote. Sio Tanzania tu. Ukienda nchi kama Marekani na iko chini ya ofisi ya rais. Ukienda Canada kwa mfano, pale sekta ya uchukuzi ina mdhibiti ambaye anadhibiti kila kitu kuanzia hata mapolisi. Ndio maana ukiangalia kwa mfano sekta ya reli, wana polisi wao ambao wanahakikisha kwamba usalama upo. Lakini ukiangalia ndugu mtangazaji, mfumo wa udhibiti tulionao, angalia kwa mfano majini, tuna mdhibiti mmoja, hatuna polisi kule. Ukiangalia reli, tuna mdhibiti mmoja, anaangalia udhibiti wa kiuchumi na udhibiti wa usalama. Na katika hizo sekta ndio maana hatuna ajali nyingi sana, kwa sababu tuna mtu mmoja anayewajibika. Sasa mkishakuwa utitiri wa taasisi, madhara yake ni nini? Mmoja akizembea, na wakati mwingine ahusiki moja kwa moja, ana eneo dogo tu la uhusika wake, akizembea kidogo tunaramba hasara kubwa sana, na hatuna mtu wa kumuuliza. Kwa mfano leo ukiuliza watu wengine watakwambia SUMATRA amezembea, lakini si swala la SUMATRA hili, ni swala la jeshi la polisi. Lakini na jeshi la polisi ana tatizo. Ukiangalia kwa mfano mfumo wa utoaji leseni, nani anatoa driving license? Unakwenda TRA.
TRA,
TRA kazi TRA
mamlaka ya mapato.
Nini kazi yake kubwa ni kukusanya kodi. Hana maslahi ya moja kwa moja na uchukuzi. Mimi kwa mtazamo wangu na mtazamo wa baraza, na tumeandaa paper ambayo tunataka tuiwasilishe serikalini kwamba katika sekta ya uchukuzi tuwe na mtu mmoja ambaye anawajibika, na hatuwezi kuwa na mtu mwingine tofauti na SUMATRA. Ukiangalia unapokuwa barabarani, jeshi la polisi wapewa majukumu mengi sana na makubwa sana, na wanafanya kazi usiku na mchana, lakini kutokana na taasisi ilivyo inahitaji msaidizi wa karibu ambaye ni mdhibiti. Yeye abaki na kazi ya kuenforce sheria barabarani, lakini masuala ya usalama yabaki yarudishwe SUMATRA, na hapo na hakika tutapunguza hizi ajali. Lakini na ile sheria ambayo nimeongelea mwanzo lazima ifanyiwe marejeo.
Ibadilike.
Kama mtu anasababisha ajali apewe adhabu ambayo inalingana na mazingira tuliyonayo. Unapomwambia 50,000 mtu eti nisababisha ajali nilipe 50,000, kwa uchumi wa sasa ni kichekesho.
Ni hela ndogo.
Na ndo maana watu wanaendesha tu wanavyotaka, wanaendesha tu, utaona hata ukiingia barabarani tu ni vurugu, kwa sababu faini anasema mkinikamatwa faini nini. Kipindi cha nyuma jeshi la polisi lilikuwa limeanzisha utaratibu kwamba ukifanya vurugu sio faini, tunakupeleka mahakamani. Nidhamu ilikuwa imerejea,